Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika channel yetu pendwa kwa ajili ya kupeana story na update zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya jamii. So kama tunavyofahamu, katika hizi siku za karibuni kumekuwa na ugomvi kati ya Diamond na mwanadada Zuchu aka Bi Zuhura na Nasibu Abdul ambaye ni CEO wa WCB Wasafi. So tunaweza kuona kabisa mwanadada huyu anaweza kupitia kamshkamshi za hapa na pale. Hii yote ni kwa sababu ya show ambayo inaendelea katika Netflix, na hii ni baada ya Zuchu kuona baadhi ya mahusiano na baadhi ya maneno ambayo alikuwa akiyazungumza mwanamuziki huyo Diamond, ambaye Watanzania wengi wanafahamu kuwa wawili hawa wapo katika mahusiano, lakini ukiachana na masuala ya kikazi. So hizi ndo sababu ambazo zinaweza kumfanya Zuchu akaweza kurudiana na Diamond. Na moja kati ya kitu ambacho naweza kusema, Zuchu of course watu wengi wameweza kumfahamu kupitia Diamond na Wasafi, lakini sio kwamba ni kigezo kwa yeye anashindwa kutoka Wasafi. Hapana, ni kwa sababu Diamond tayari kashampa jina. So kama tunavyofahamu Mbosso alivyoweza kutoka katika bendi ya pamoja, basi aliweza kumove on na kupata jina lake, sio kwa sababu tu Nasibu alimuona kupitia lile jina na kazi ambazo alikuwa anazifanya. So tunakuja kuona kabisa mwanamuziki huyu Diamond ameweza kuendelea kumsupport Zuchu yote katika kazi zake, lakini pia Diamond hajaacha kuonyesha upendo. Tunakumbuka kabisa alivyokuwepo kwenye show yake ya Samia Suluhu. Baada ya hapo kutoka akaingia katika sehemu fulani kwa ajili ya kustareheka, lakini pia aliweza kutangaza hisia zake na kusema kuwa Diamond, amini Zuchu bado anampenda na pia amemisi sana. So.